Siku ya leo tunakurudishia utukufu, heshima na mamlaka. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea shukurani na heshima, pokea utukufu na uweza. Sifa za mioyo yetu zikurudie wewe Bwana. Utukufu na heshima ni vyako. Tunarudisha utukufu kwako, tunazirudisha heshima zetu mbele zako. Tunashuka tukiinua wewe Bwana, uinuliwe jina lako. Tunanyenyekea chini ya uvuli wako na damu yako, tukiinua macho yetu tukikutazama wewe Mungu. Tunaomba utuhudumie siku ya leo, gusa kila mmoja mahali hapa. Tumekuja vyombo vitupu, utujaze, utufinyange kama upendavyo wewe Bwana, utubadilishe mawazo na fikra zetu, badilisha mwenendo wetu na akili zetu, badilisha namna yetu ya kutembea na ya kufikiri, na ukuu wako ukatawale mahali hapa. Gusa kila mmoja wetu, gusa Bwana mioyo yetu, ukatutengeneze kama upendavyo. Kwa jina lako Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Nasikia kama kuna amplify inaungua hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuseti vyombo vizuri ili kwamba tusiunguze wala tusiharibu. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu siku ya leo kusimama mahali hapa. Naomba sasa utulivu ndani ya kanisa. Prince yuko wapi? Oh, nataka nikuone, sitaki nikuone unatoka nje leo. Nataka nikuone umekaa hapa kanisani mpaka muda wa ibada ukiwa umeisha. Wewe sio shemasi. Kwa hiyo wewe njoo ukae hapa, nataka nikuone. Sababu nisipokuona leo utanifanya nipoteze hata kile nilichopanga kuhubiri siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nakuangalia sana nikasema leo tutawindana na wewe. Hakuna kutoka nje, kaa kwenye ngoma, nikitaka nyimbo na nipigia ngoma hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi leo nimesimama niseme na nyinyi maneno machache. Najua ni mara yangu ya kwanza kusimama na mimi toka vurugu hizi zilivyoanza. Ni mara yangu ya kwanza nasimama leo madhabahuni. Tumezungumziwa na tumeambiwa mambo mengi sana kulingana na hali tulionayo kwa leo hapa Afrika ya Kusini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ninamuuliza Mungu niseme nini, unajua wakati unaambiwa kwamba ni wewe utakayehudumia kanisa, na wakati anakuja maneno mengi ya kusema, na kuna wakati ambapo unashindwa mwenyewe useme lipi na uache lipi. Watu wote ambao wameshawahi kuhudumu kwa kuhubiri neno la Mungu wanalijua hili jambo ninalolisema. Unaweza ukakaa wiki nzima huko unatafuta neno la kusema mbele za watu ukalikosa.
Amen, amen.
Lakini unapokosa neno la kusema mbele za watu, yupo Mungu awezaye kusema na watu wake.
Amen.
Wakati ninamwomba Mungu anisaidie niseme nini, nikapata vesi hii ya Yohana 12 mstari wa 20 hadi mstari wa 26. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura 22, sura 12 mstari wa 20 hadi 26. Tutasoma kwa haraka. Na nimeona sasa hivi watu wengi hatuandiki tena, baada ya kusitisha tu ile mitihani. Nikaona jamani, ile mitihani haikuwa kwa sababu ya kufurahisha, lakini tulikuwa tunawafundisha watu kuwa tunaandika maneno ya Mungu. Lakini naona sasa tena tumerudi kule kule. Ni watu wachache sana ambao wako wanaandika neno la Mungu hapa kanisani. Mungu Atusaidie sana. Yohana 12 mstari wa 20 hadi 26, aliyepaona anaweza kasoma. Kama hajapaona mwingine aliye tayari asome, twende na muda.
Anasoma Yohana 12:20-26. Maandiko ya Mungu anasema,
Ndio. Ndio, wewe unaenda kwa kituo unasoma na sauti ongeza juu. Kama una mic chukua mic.
palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida wa Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
Ndio.
22. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. 24.
Ndio.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Ndio. Ndio. Mazao mengi.
25.
Ndio.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
26.
Ndio.
Mtu akinitumikia na kunifuata, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Ndio. Ndio. Mtu, rudia hapo 26.
26. Mtu akinitumikia na anifuate,
Ndio. Ndio, ndio nilikuwa nataka hivyo.
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Amina.
Barikiwe. Umejitahidi kusoma vizuri. Nakupa asilimia 75. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia Wayunani wakamwendea Kristo, wakataka kuonana na Yesu. Na baadaye wakaenda kwa Andrea, akamwambia na Filipo, tunataka kuonana na Yesu. Filipo na Andrea ikabidi wampelekee taarifa Kristo kwamba kuna watu wanataka kuonana naye. Halikuwa swali ambalo walimuuliza Yesu. Lakini ukisoma katika Biblia, Biblia inasema Yesu akajibu. Yesu akajibu. Yaani watu wanakuja kwamba tunataka tu tumuone Yesu. Hawakuuliza swali lolote, lakini Yesu akajibu. Akasema saa imefika na atukuzwe mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yesu anawajibu swali hili nikasema kwa nini Yesu aliwajibu wakati hawa watu hawakumuuliza swali lolote? Halafu jibu lake Yesu likanishangaza, likasema saa hii na atukuzwe mwana wa Adamu. Yesu akaendelea kusema, nikapenda kwenye ule mstari wa 26 ambao alisema mtu akinitumikia na anifuate, moja, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo. Yaani mtumishi sio akina sisi tunaoikaa hapa mbele. Kila mmoja aliyemkubali Kristo anafanyika kuwa mtumishi wa Kristo. Naye Yesu akasema Wangu atakapo kuwepo, nitakapokuwepo na mtumishi wangu ni hapo atakapokuwepo. Tena na akinitumikia, tusikilize sasa vizuri, akinitumikia Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Mimi nadhani kati yetu hakuna mtu asiyependa kuheshimiwa hapa. Kila mtu anapenda heshima sana. Na kama tunavaga vaga hizi suti, shida kubwa inakuwaga heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nikivaa t-shirt mbele ya madhabahu utasema, ah, huyu naye amekuja ametuvalia vitu gani? Tunaamua tujitandike suti kama ya mtumishi hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu kinaitwa heshima. Naye Kristo akasema, na mtu atakayenitumikia mimi Kristo, Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Hapa Lusikisiki tumeanza hili kanisa ikiwa ni mwaka wa 2015 ndio tumeanza kukusanyika pamoja. Nikihesabu sasa tunaenda miaka 11 na very soon tunaingia mwaka wa 12 tukikusanyika na kumtumikia Mungu katika nchi ya kigeni. Kama kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kigumu kwa maisha ya mtu ni kumtumikia Mungu katika nchi ya kigeni. Pale ambapo najua maisha yangu yote yamedepend kwenye fedha, kwa sababu kila kitu ninachokifanya inatakiwa nilipie. Nyumba ninayolala inatakiwa nilipie. Sehemu ninayofanyia kazi inatakiwa nilipie. Chakula lazima ninunue. Mbona hata kule nyumbani huwa tunalimaga bustani nyuma ya nyumba hapo. Unaweza kuwa na unga, ukikosa mboga unachuma, unachemsha. Lakini hapa ukitaka hata spinach lazima uingie spa, ambapo kiuhalisia inahitaji fedha ili kuweza kuyamudu maisha ya kila siku. Lakini katika nyakati zote za miaka 11 tukimtumikia Mungu mahali hapa, wengi wamekuwa wakiacha vitu vyao na kwenda kufanya kazi ya Mungu. Wengi wamekuwa wakisafiri kwa gharama za mifuko yao kwenda kufanya kazi ya Mungu. Wengi wamekuwa wakiacha kazi zao na kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Wengi wameacha mambo yao na kuja kushiriki ibada na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Sasa tunapopitia katika nyakati na vipindi vigumu, tumefundishwa mambo mengi katika kipindi hiki. Na nani tunakumbuka mtumishi alituambia last week, alitufundisha mambo kadha wa kadha. Akatuambia tusiweke chuki juu ya watu hawa, lakini akatufundisha kuweka akiba. Thursday, kwa wale ambao hawatupendi sana mafundisho ya Thursday, tulikuwa na masomo mazuri. Na lipo jambo ambalo katika masomo ya mwezi huu mzima, kuna jambo ambalo kwa mtu ambaye anafuatiliaga vizuri mafundisho, kuna neno ambalo limejirudia kwa yoyote aliyesimama hapa, alilirudia lile neno. Nadhani hata wenyewe wanaweza kuwa hawalijui ni neno gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi ambao ni wasikilizaji tunapenda kusikiliza vizuri, tunalijua ni neno gani. Niwaambie ni neno gani ambalo limejirudia. Na kikawaida tunapokuwa katika nyumba ya Mungu, tukisikia neno linajirudia rudia, ina maana Mungu anataka kusema na sisi kuhusiana na Hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akasema, atakaye nitumikia Baba yangu wa mbinguni atamuheshimu. Nataka niseme kitu kimoja. Unajua hizi kazi za Mungu tunazofanya, wengi wetu tunachukulia kwamba ni kawaida. Hapa tunapofanya hii kazi ya Mungu, mwingine anafanya kwa sababu ametoka kwenye familia, baba yake na mama yake ni Mkristo, ameona hawezi kuacha kanisa. Jamani, naomba tusikilizane vizuri. Akina mama acheni, naomba tusikilizane vizuri. Wakati tunafanya kazi ya Mungu mahali hapa, kila mmoja anafanya kwa namna ambavyo Mungu anamwezesha. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwa njia ya kutupigia vyombo vya muziki. Kuna ambao wanafanya kazi kwa njia ya kuhubiri Injili. Kuna ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kuliombea kanisa usiku na mchana. Kuna ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu ili kanisa la Mungu liendelee mbele. Na mpaka dakika hii nakwambia tuna watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kutulipia sisi renti ya hii kanisa. Ni kazi ya Mungu ambayo wanaifanya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kama Yesu Kristo anatuambia atakayenitumikia Baba yangu wa mbinguni atamuheshimu, alikuwa anamaanisha nini? Unajua kuna wakati unaweza kuwa unamtumikia Mungu lakini wewe mwenyewe unajiona kwamba ni unafanya kazi ya bure au kazi ya kupotea. Lakini ukijua kwamba unapomtumikia Mungu Baba wa mbinguni atakuheshimu, utaenda kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaambiwa wakati Yesu Kristo, kuna watoto wa mzee mmoja anaitwa Skewa. Tuliambiwa ile juzi kwenye Matendo ya Mitume pale sura ya 19. Yule Skewa alikuwa na watoto wake wawili ambao walikuwa na wawili wangapi? Alikuwa na watoto wake ambao waliona mapepo yanatolewa. Halafu na wenyewe wakachukua maamuzi ya kwenda kulitoa pepo. Mtu kapagawa na pepo, wakamfuata, wakamwambia, wewe uliyepagawa na mapepo, tunatangaza kwa jina lile ambalo Paulo amekuwa akilihubiri, jina la Yesu, nyie mapepo tokeni. Tulifundishwa hiyo Thursday. Kilichotokea watoto wa Skewa, sema kusema kiongozi wetu, mwalimu wetu, kilichotokea wale watoto wa Skewa, Biblia inasema kale kagonjwa kalikuwa kamepagawa na mapepo kakaongezeka nguvu. Kalipoongezeka nguvu kakawatandika wanaume wazima, kakawachania mpaka nguo, wakatoka wanakimbia. Biblia inasema wakatoka wakiwa uchi. Hii inaonyesha ni namna gani kwamba katika maisha ya kawaida tunaweza wenyewe tusijijue ni akina nani, lakini maisha ya rohoni wapo watu ambao wanapaswa kuyajua, na pia mapepo yanajua maisha ya rohoni ya kila mtu. Na nikasema kuna mtu anaweza akajiuliza swali, sasa mimi nitajuaje kama niko naishi maisha ya rohoni? Nikasema yule mwalimu wa siku ile angesema tu, ukitaka kujua kama uko rohoni, subiri mtu akipagawa na pepo uende ukamkemee, atakwambia uko rohoni au hauko rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watoto wa Skewa walichoambiwa kwamba Nyie mnanikemea, mbona Yesu namjua na nani Paulo namjua, sana nyie ni wakina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuwa mmeshindwa kujitambulisha, ngoja niwaoneshe. Na hakuna, usisubutu kusogelea mtu mwenye pepo kama una nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kunasa makofi mpaka utajua kama maharage sio mboga. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tena mtu mwenye mapepo ana nguvu. Humu tuna watu wanajifanyaga mabaunza bounza humu. Kama mtumishi Toi hapo. Fanyaga bounza bounza. Lakini tukikuletea kadada kenye pepo hapo, ukiwa una nguvu za Mungu, hata kuvunja vunja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ninaenda, samahani nimetoka nje kidogo. Lakini nipo pale ambapo tunazungumzia katika kumtumikia Mungu. Watu tumekuwa tukifanya kazi ya Mungu lakini tunachukulia kama vile haina thamani mbele za Mungu, lakini Biblia inatuambia kila mmoja anayemtumikia Mungu, Baba wa mbinguni atamheshimu. Ninachosema ni kwa sababu ya hali tunayoipitia. Wakati mwingine tunatumia akili zetu sana na tunamwacha Mungu nyuma. Tunaweza tukafikiri, tunaweza tukatafakari mambo, tukatumia akili zetu, lakini bado akili zetu haziwezi kutosha kuyaumudu matatizo katika maisha yetu. Ipo nguvu nyuma ya maisha yetu ambayo inasindikizwa na kazi tunayomfanyia Mungu. Wapo watu wawili ambao wote wako katika dhoruba, wapo katika mawimbi, wapo katika shida, lakini lazima iwepo tofauti kati ya mtu anayemtumikia Mungu na mtu asiyemtumikia Mungu. Mimi nawaambia kweli, lazima shida inaweza katupata wote, lakini tunaweza tukaisolve kwa njia tofauti, kwa sababu yupo Mungu anayetupigania. Sikiza nikwambie, Mungu akikuheshimu, hebu sikiliza hilo neno, sikiliza tu hilo neno kwamba Baba yangu wa mbinguni atakuheshimu ukinitumikia mimi. Sikiliza tu hilo neno na ujipe jibu wewe mwenyewe. Lakini bado kuna watu ambao wanakaa bila kumtumikia Mungu, ambaye ukimuuliza unafanya nini kanisani, wewe kazi yako ni kazi gani, hana, hajui. Leo angalau mashemasi wetu leo, Mungu ambariki sana Fabrice, leo aliwahi mapema, muda mzuri nimemkuta. Bwana atusaidie sana. Kazi za kumtumikia Mungu ambazo kwa leo tunaziona kwamba ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu kuna wapo kwa wale wamtumikiao Bwana. Pale ambapo wengine wapo katika utafutaji wa fedha, wewe unaacha unaenda kumtafuta Bwana, halafu wakati wa dhoruba unataka kujifananisha na mtu asiyefanya kazi ya Mungu. Halafu sisi wenyewe ndo tunakuwa wa kwanza kuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wenyewe ndo tunakuwa wa kwanza kuogopa. Yupo Mungu anayetuheshimu pale tunapojua kabisa kwamba tunafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Sasa kama tunakuwa tunafanya kazi ya Mungu halafu hatuamini kwamba katika hichi tunachokifanya kuna hazina kubwa ambayo tunajiwekea juu ya ufalme wa Mungu. Wala sikizeni niwaambie, hakuna haja ya kusema eti nafanya kitu ili siku Nikiwa na matatizo nimkumbushe Mungu. Wewe Mungu alishawahi kusahau toka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo na kazi unazozifanya huwa zinasema, zina sauti yake ya pekee mbele za Bwana. Hata usipoomba ukafunga mdomo wako. Kumbuka wakati Ana anapotafuta mtoto, Ana alikuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wa Elikana ambaye alikuwa na wake wawili, Penina na Ana. Penina akajiachia watoto kweli, watoto wa kumwaga kama mama nani hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana hana hata wa kunani. Biblia inasema Ana akasema nimeomba sana na lakini sasa naanza kufanya vitu kwa mdomo tu, kwa maneno, nakuwa na mungunya mungunya maneno, sisemi mpaka Bwana anipe mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mimi huwa nina kasoro moja, nikiwa kwenye mambo magumu siombagi Mungu. Huwa nakaa moyoni, nasema kimoyomoyo. Sema sasa Bwana ingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema makuhani wakamuona Ana yuko, badala wengine si wanajua kuomba ni ile tunakemea, tunaharibu, tunavunja, tunasambaratisha. Ana yeye yuko anameng'enya tu mdomo. Sasa wachungaji walipomuona Ana wakasema, wewe Ana, kama mfano pale Mama Kumalo amekaa namuona tu hapo. Lazima nimuulize Mama Kumalo, umekunywa pombe leo, konyagi, umekunywa kitu gani? Makuhani wakamwambia Ana, mbona umeanza kunywa pombe? Au unataka kujitoa stress kwa sababu huna mtoto? Ana akasema, Bwana wangu, yo, ungejua kama sijanywa wala sija, bali niko naongea na Roho Bwana anipe mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye Ana akasema, nami nitakapopewa mtoto huyu nitamleta kama sadaka, atakaa katika nyumba ya Mungu siku zote za maisha yake. Usubutu tuwe Bwana unipe mtoto. Maombi mengine siwezi kusema kwa sauti, kwa sababu watu wakisikia wataanza kunipambania vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kimoyomoyo. Jina la Bwana libarikiwe. Si mnajua kilichotokea? Mungu alimbariki Ana kitoto cha kwanza cha kiume, akamtandika jina, akamuita Samueli. Mnajua historia ya Samueli nyinyi? Samueli aliacha vituko kwenye hii dunia. Halafu vituko, umaarufu. Sio kama wewe mpaka leo tunamsoma hapa kwenye Biblia. Wewe unafikiri ni mchezo? Sasa kuna watu mdongo hata watu 500 hawakujui. Samueli hajaacha vituko, tuko tunamsoma hapa kila siku. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kumtumikia Mungu, Bwana wa mbinguni anakuheshimu. Mungu haikutosha. Yule Ana akamchukua mtoto akampeleka. Biblia inakwambia wale watoto wa Eli walikuwa ni wewe huenda wazimu. Jamani, ndio maana wakati mwingine msioni mtumishi wa Mungu amezaa, mnataka eti watoto wake wote wawe mashemasi kanisani, wawe wazee wa kanisa. Hapana. Mara nyingi watumishi wa Mungu wanazaaga watoto pasua vichwa. Na kama mnabisha, kamuulizeni Eli watoto wake aliowazaa na Penina, atawaambia wale watoto wa Penina wale. Biblia inasema walikuwa watoto kwa sababu zamani Biblia walikuwa wanahesabu watoto wa kiume tu. Wa kike walikuwa wanaambia wale watoto wa kiume walikuwa wanaingia kanisani, wanaanza kujiola na vibinti binti mle kanisani, watoto wa mchungaji. Mungu atusaidie sana. Usifikiri eti mtumishi wa Mungu watoto wake hawashikiki.
Hawafundishi wewe. Mungu atusaidie sana. Ipo siri lakini ambayo inaweza kusimama katika kumtumikia Bwana. Neno la Mungu linasema, nao watakapo nitumikia mimi Kristo, Baba yangu wa mbinguni niko hapo atawaheshimu. Leo tuko tunapitia magumu kidogo. Ushasahau kazi zote ulizomtumikia Mungu zote. Ushaenda Isilandani, ushaenda wapi, nauli ushatoa na sadaka zako kila siku unaleta hapa. Haukumbuki hata kwamba unaye Mungu. Unatumia akili zako na ubongo wako. Haukumbuki kwamba yupo Mungu unayemfanyia kazi usiku na mchana. Kisa tu ushasikia tutarudishwa Kongo. Tutarudishwa Kongo. Unasahau kama yupo Mungu unayemtumikia usiku na mchana. Oh. Unasahau kwamba yupo Mungu. Tatizo, kuna watu nimesema hivi, kuna watu tunafanya kazi huku kanisani, lakini ujanja ujanja ni mwingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapo watu wanaofanya kazi, anaingia kanisa kwa sababu tu alitoka kwenye familia ya Kikristo. Baba yake ni mchungaji au baba yake ni Mkristo. Sasa baba yake anapigaga simu kule, "Ebana, unaendaga kanisa?" Ndio maana tunamuona hapa.
Kweli hiyo.
Na mwingine anasema Lusikisiki imeharibika, acha niende kanisani, labda nikipata shida watanisaidia. Mungu atusaidie sana. Tunasahau kwamba unaweza ukapata shida na usioni mtu akuja kukusaidia. Unaweza ukaugua ukakosa hata mtu akuja kukupa pole, ukavunjika moyo, ukakumbana na shida, ukaona hapa wangekuja hata watu kunifariji, hauoni mtu. Nyie sikieni tu habari za Yesu. Lakini napaswa ukumbuke kwamba licha kwamba ninapitia, lakini yupo Mungu ninaye mtumikia.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Mungu unayemtumikia. Hakuna kazi ambayo unayoifanya kwa ajili ya Bwana itapotea bure. Ni kwa sababu tu utendaji wetu wa kazi ni wa ujanja ujanja. Tumejiwekea mipaka, tumejiwekea kona. Hii leo kuna watu ambao wameacha huduma zao ndani ya kanisa kwa sababu wanaanza kufocus sasa. Focus na maisha kwanza, sababu hali sio nzuri, acha tu focus. Ndio msemo umebaki siku hizi, tukusanye nauli kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, Kristo, hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kakifanya kutumia akili zake kama si Bwana. Ndio maana Biblia inasema kama siye Bwana, Israeli na iamke na iseme, kama si wewe Mungu, ni nani awezaye kuongeza toni moja ya maisha yake? Ni nani? Mimi huwa nasema hivi, hata nikiwa naenda hospitali, nikiwa ninaumwa, nikienda hospitali, dokta akanichoma sindano vizuri nikapona, tamwambia dokta asante, lakini ni Bwana ametenda.
Amen, amen. Amen.
Oh, nilipata dokta mtaalamu. Wewe, watu wangapi wamefia kwenye mikono ya huyo daktari? Aliyenizalisha alikuwa mtaalamu. Nani kakwambia? Yupo Mungu aliyekupigania. Anaweza kuwa mtaalamu vikamchanganya hapo, lakini tusisahau kwamba yupo Mungu nyuma yetu, yupo Mungu mbele yetu anayetuonesha njia. Lakini leo watu wa Mungu tumekuwa tukisahau. Kila mmoja amekuwa anajichukulia tu vitu kiakili zake. Mwingine tu focus, mwingine sijui hivi. Yaani mpaka dakika hii ninavyokuambia, kuna mtu hata ile 10 rand ya sadaka alikuwa analeta, haleti tena. Anataka ijazie jazie kule. Tena uje tutangazie sadaka leo tumepata ngapi? Tusikie kwanza vituko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujanja ujanja umekuwa mwingi kwa watu wa Mungu. Lakini tunakuwa wepesi sana kumwambia Bwana unikumbuke. E Bwana unisaidie. Ninakukumbusha Mungu, unamkumbusha nini? Mungu kakwambia amesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali kwanza wewe unayemkumbusha, sababu kuna kakitu nakumbuka uliwahi kufanya kwa Mungu. Kuna ndugu yangu hapa anayeniangalia, anayenisikiliza, hana hata la kusema. Anabaki kuwa bubu. Anabaki tu acha tu haya yaishe, tuone tutafanyaje. Hapana, mtu wa Mungu, ipo tofauti kati ya watu waliomwamini na kumtumikia Bwana. Licha ya kwamba tunaweza tukapita katika magumu ya namna gani, lazima kuwa kuna tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Wakati wa magumu, yaani hivi ukiwaambia hata jamani tuchinje kondoo, tuchinje kondoo kwenye hii hali. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu tunayemtumikia yuko wapi? Tunamweka Mungu pembeni, tunasema acha kwanza tutumie akili na uwezo wetu wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo tofauti kati ya watu walioamini na watu ambao hawajamwamini Mungu. Kama unajua hii kazi unayofanya hapo unamfanyia Mungu wa kweli, na kuhakikishia haipotei bure. Yatatokea magumu, yatatokea vurugu ndani ya nchi hii, popote katika maisha yako, lakini yupo Mungu ambaye hata kuacha wala kukupungukia. Yupo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Mungu. Sasa unaweza kushtukia inatokea shida kanisa lenyewe, mle mle kwenye kanisa kuna watu ile shida iliwaathiri kwa asilimia kubwa, na wengine kwa asilimia ndogo, na wengine haikuwaathiri kabisa, wengine ndio wakaendelea kupiga kabisa maisha. Kwa sababu msioni wote tuko humu kanisani mkafikiri wote tunamtumikia Mungu kwa kweli. Wengi ni ujanja. Hata ukimwambia, yani yeye mwenyewe kufanya hiyo kazi anayofanya ya Mungu, jicho liko tunaangalia tu, hawajaniona hapa kama niko nafanya kazi au vipi? Unasahau kama unafanya kwa ajili ya Bwana. Mungu ambariki sana huyu binti. Amekuwa mtu, unajua kuna mtu unaona anavyofanya kazi ya Mungu mpaka unasema, mpaka mimi mwenyewe nasikia moyo wangu ananikosha moyo. Sikusifii. Sasa kaanza kujisifia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unasema kama anaweza kunikosha moyo mimi mwanadamu wa kawaida, hivi hawezi kumgusa Mungu kweli huyu mtu? Leo kama mnaona kanisa linang'ang'aa kila, nilikuwa najiuliza hizi kapeti kila siku tunakanyaga tunachafua, lakini kila nikija nikirudi nakuta ziko safi. Nasema hapana, hatuna mashine huko ya kusafisha. Kwa huyu mtu anapata nani? Anasafi. Jana nakuta anajifungia huko, yuko peke yake, mtoto wa kike.
Akasema Mama Sifa anashukuru Mungu amepata mtu wa kumsaidia.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Lakini usije kesho ukapitia magumu ukamsahau Mungu unayemtumikia. Ukachukua akili zako na ni focus, ni focus, lakini focus, lakini jua kwamba pasipo Mungu huwezi kutoboa na wala kupata mafanikio yote kwenye maisha yako.
Amen, amen.
Kuinuliwa kwa mtu kuko mikononi mwa Mungu. Mimi nayekwambia hapa, mimi ni maisha yangu ni ushuhuda mzito. Mimi nayekwambia hapa, mimi maisha yangu mimi ni maisha, nikwambia maisha niliyoishi mimi, wewe huwezi ukakubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Wewe nikwambia mimi nishakata mkaa, utakubali wewe? Nikwambia mimi nishauza nyanya, utakubali? Nimeshafanya boda boda, utakubali? Nimeshafanya sijui vitu gani, utakubali? Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaida nani ashawahi kukata mkaa? Wewe ushawahi kukata mkaa? Ah, ushawahi kukata mkaa, nyoosha mkono juu. Usisemi tu uongo. Tuko mbele za Bwana, usisemi tu uongo. Hatufanyi mzaha. Unajua wakati unakata mti, mimi hapa nyuma nina kovu la mti, unataka kuniua. Unakata mti unafikiri unaangukia huko, kumbe huko anakufuata huko uliko karibu. Yaani unatoa tu mguu mti na wenyewe hapa. Afu huko unafanya mchezo. Sio kazi nzuri. Hakuna kazi. Wakati bodaboda zinaingia, tulikuwa tunaendesha kule hatuna leseni. Sasa ulikuwa inakubidi, alafu serikali na yenyewe kaona bodaboda zinafanya ajali sana, zinavunja watu miguu zinaua. Serikali ikasema hawa watu kwa sababu wanaendesha hawana leseni, kwa hiyo tuanze kukagua. Serikali ikamwaga vipikipiki vile vikubwa vya kukimbizana na mabodaboda. Yaani sasa mimi nikiwa bodaboda, nikiona askari wale wananifuata, tunaanza kukimbizana nao mitaani. Wa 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 na pikipiki. Tena vile pikipiki yao ni vikubwa, kifika tu namba moja, kisha kurukia. Yaani kama usipomuingiza kwenye kona, anakukamata hapa na pale, shakukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alitutoa. Mpaka leo bado tunaishi, tumepitia vifo. Mimi wakati nafika hapa nikaja na ule niseme ile mikwara ya Kitanzania ile. Hey, yo, hey, hey. Wakati nafika hapa sasa bwana mmoja akaja kunigombanisha pale. Akaja alikuwa ametega simu, amesimamia. Bado new kama sijui hata muleni ni wanasemaje. Sijui. New kama na kama wiki mmoja hivi. Akatega simu. Ah, mimi nimetoka hapo. Tena nilikuwa hapa karibu na spa. Mimi kafika nachukua ile simu kaka mfukoni, nikasema si neema hii ya ajabu ya Mungu. Kumbe wale wezi wametega ile simu. Alafu waliponiona wanifuata nyuma. Machita wale. Hey, utini. Sasa kutoka hapa spa, mimi nilikuwa nanyolea hapa kwenye aka container hapa kwenu. Hapa si karibu. Sasa wananifuata mimi, hawa wanamuona nikaongeza speed nikimbilia hapa kwenye container, wanataka kunikaba labda. Naingia kwenye container wanasema nataka simu yetu. Simu yenu? Nikamwambia hamna simu. Mimi simu nimeokota niwape nyinyi. Sasa mimi akili yangu nikajua hawa watu wameona nimeokota zangu simu, wanataka waninyang'anye. Kumbe kweli ni simu yao. Walikuwa wametega. Na wananiambia ngoja tukuoneshe kama ni simu yetu. Wakaweka namba, wakapiga ina ringi. Lakini mimi kwa ajili ya ugararizi najua hapa ni Bongo, tutagombana mpaka kieleweke. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo bosi wangu ambaye anajua kikosa hayupo. Akatoa kisu. Na nikasema kisu tu. Nikaenda nikachukua mkasi. Ambia atakayeingia hapo tunamalizana naye. Kumbe mimi sijui kwamba nchi ni balaa. Unajua tu ni ile mikwara ya kinyumbani nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ewa ile simu sikuitoa. Ile simu nimekaa nayo, wale jamaa wakasema, "Oh." Sasa wanaongea kikosa, mimi sielewi na mimi nachanganya Kiingereza na Kiswahili humu napiga.
Wale jamaa wakasema ngoja tukuoneshe. Kumbe wana bunduki bana. Mmoja akasema nilinde hizo kubonisa wewe. Akaenda hapa, alikuwa anaishi hapa Slope. Akaenda akachukua, na mpaka leo yuko hapo, tunapishana gari tunasalimiana vizuri sana. Akaenda akachukua bunduki. Sasa wakati ameenda kuchukua bunduki, ndio habari kanijia. Ndio unajua hawa watu na unaogombana nao kina nani? Amesema anaenda kija na kumaliza. Toka! Nikabidi nimuite tajiri wangu bana, njoo kae kwanza hapa, mimi nipige kwanza kona kidogo. Nione hali ya hewa inasemaje. Kumbe wale jamaa wamekuja kweli na mashine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuja na mashine, wanasema yuko wapi sasa yule? Tumuoneshe kwamba sisi ni akina nani. Wanakuta hayuko. Bosi wangu ndo anaanza kupiga magoti. Tolo, tolo. Hapo mimi nishajifungia ndani kule kwa bubu. Wananiambia usitoke, nilikaa siku 3 sitoki nje. Mpaka wale jamaa waliomba sorry, wakanunulia na soda na pombe, ndo wakapoa. Nikarudi siamini, hao wameshaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaniambia wangekukuta uko umekwenda. Mnaona namna gani Mungu anatuepusha kwenye vifo? Namna gani Mungu anatuepusha kwenye mambo magumu na mabaya? Nisha kumsimamisha mwizi, namsimamisha namzuia, naambia hautoki, nimesha kunyoa hapo nataka kunilipa. Hautoki hapo. Kumbe ndio mkubwa wa wezi. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu anatuepusha. Najua hata wewe ulivyokuwa wewe najua uliyapitia sana haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu nishakaa naye sana, huyu naweza nikamshuhudia. Haleluya. Yupo Mungu anayetupigania, ambaye anayajua maisha ya kila mmoja wetu. Hakuna akili ya mwanadamu iwezaye kumuondoa kwenye level moja na kumpeleka sehemu nyingine. Hakuna kitu kisichokuwa na risk kwenye maisha haya. Sema kwamba acha nifanye tu hivi ndio nitapata. Uongo. Bila Mungu hauwezi. Bila Mungu hauwezi. Acha ninunue shamba. Shamba ndio linakuaga halinaga maneno. Nijijenge zangu kanyumba kangu hapo. Unanunua shamba, serikali inapita kwambia umejenga barabarani, tunabomoa. Kwani muone watu wanabomolewa manyumba hapo? Mamiti na mamilioni ya randi amewekeza kwenye nyumba. Serikali inapita kwambia bomoa. Kila kitu ni riski. Lakini yupo Mungu ambaye anaweza kutufanya yale tunayoyafikiri yafanikiwe endapo tutajua thamani ya kumtumikia na kujua kwamba yupo Mungu nyuma yetu, yupo Mungu mbele yetu. Mimi kontena zangu, kontena ya kwanza pale pale Makatakata mlikuwa mnaijua. Ile kontena iliwaka umeme ndani, moto kajizima wenyewe, na umeme ulikuwa kwenye mbao. Mbao kabisa, yale mambao yale ya saluni. Moto uliwaka ukajizima, nilikuta moshi pale umejaa kwenye ukuta, skupu zote zimeungua, lakini hakuna kitu kilichoungua ndani ya kontena. Moja ya pili alikuwa anafanyia kazi Mama Viki, imeungua kontena hii na hii imeungua tena, huku kwa kumeoza, moto wote unaingia ndani. Lakini niliingia nilikuta ni vumbi tu, nikamwambia chukueni kitambaa cha maji, pitisheni, piga kazi kama kawaida. Yupo Mungu anayetupigania usiku na mchana. Juzi napigiwa simu na jamaa yangu Mwethiopia, amepanga namletea container yangu, ananiambia njoo huku kuna ajali. Walienda wezi wakavunja, waenda na veni wakapakia vitu vyote hapa before 30. Hii before 30 wakaenda wakapakia vitu vyote na friji wakabeba. Vilivyowashinda wakachukua mafuta wakawasha moto. Tena walienda kufanya operation container hizi kwa siku hii. Mmoja alikuwa 12 meter, kwangu ilikuwa 6 meter. 12 meter, mnasema container ni chuma. Iliungua yote. Hakuna matengenezo.
Nimefika kwenye ile kontena yangu nakuta moto uliwaka ukajizima wenyewe. Shelf, unaona zile shelf zile wanakiaga wana nini? Ilikuwa shelf inaungua inafika hapo, moto unajizima. Chini kwenye container huwa kuna mbao pale chini pale. Pale chini pale. Hakuna mbao iliyoguswa na moto. Just imagine. Kinaungua kitu kiko juu ya sakafu, halafu moto haufiki kwenye container chini kwenye ubao. Yupo Mungu anaye tuona, yupo Mungu anayetupigania, sio kwa akili zetu. Bwana atusaidie sana. Wakati mwingine mtu anakuta alikuwa anamtumikia Mungu kila siku huko kanisani, lakini hapa anakuambia ati hata ni kila ugali haushuki vizuri. Kajuisi. Na mtumishi ashakuja kuambia ati mwe mnaanza kula miguu ya kuku sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu si ndio tukonde, wapagani wanenepe. Wewe vipi bwana wewe? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna watu ambao tunapaswa kuenjoy utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, ni watu tunaomtumikia Bwana. Hivyo. Je, vipi? Hata wakisema imeshindikana, pamekuwa pamoto hapo, tutakapoenda Mungu yuko pamoja nasi. Hata tukirudi Kongo, Mungu yuko pamoja nasi. Tukirudi Burundi, Mungu yuko pamoja nasi. Yupo Mungu aliye mbele yetu, yupo Mungu aliye nyuma yetu. Cha msingi unamtumikia Mungu kwa uhakika au bado wewe ni mjanja mjanja? Maana hata sadaka zako na zaka zako, kuna watu hapa ambao anakwambia Bwana unikumbuke, hajawahi kumtolea Mungu fungu la kumi hata siku moja. Sikulazimishi mimi utoe fungu la kumi wala sadaka, nakupigia debe ili iweje? Na unamtolea ni Mungu wako, ni Mungu unayemfanyia hivyo, sio mtu. Ipo siri, yapo mambo ambayo yamejificha, yamejificha, yamejificha nyuma ya maisha ya mwanadamu, ambapo akili ya mtu inaweza ikaisha ikafika mwisho, lakini Mungu, matendo ya Mungu yanapita fahamu ya mwanadamu. Na unaweza kujipanga ukafocus na bwana wako wote kukaliwa na maji. Kama Mungu asiposimama, hauwezi kufanya chochote kwenye maisha yako. Sasa muda wote tumekaa hapa, tuko tunaona kama vile tuko tunapoteza muda. Wakati huu muda tuliokaa hapa, wengine wanatengeneza pesa. Wewe unafikiri ungekuwa kwenye sehemu yako ya kazi saa hizi ushapiga. Pia hapo saa hizi ungeshapiga vichwa vingapi? Halafu uko na dharau hicho kiti ulichokalia. Huko na dharau madhabahu uliyoiangalia mbele yako. Jua kwamba hakuna kitu cha mtu anayemwamini Mungu kinapotea bila mpango, hakipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yoshua akasema, nyie wana wa Israeli, Mungu amewaokoa na vita ya Balaamu na Balaki. Tunaijua vita ya Balaamu na Balaki. Yoshua akawaambia, sasa mmekula matunda ya nchi ambayo hamkuyapanda, mmeishi kwenye nyumba ambazo hamkuzijenga, lakini Mungu amewatoa kwenye vita, lakini bado leo hamjui nani mnayemtumikia. Yoshua akasema, nimechoka kuwahubiri, nimechoka kuambia, lakini naomba leo mchague ni nani mtakayemtumikia. Akawapa mafungu mawili, akawaambia ukitaka mtumikie Mungu wa mbinguni, au ukitaka watumikie mababu, miungu wa babu zako. Chagua kimoja.
Mungu atusaidie sana. Chagua miungu ya babu zako. Lakini kama unamtumikia Mungu aliyekuita, nakwambia hakuna kazi ya mtu anayefanya hapa itapotea. Acha ujanja ujanja tu. Acha ujanja, acha kudanganya watu. Usiimbe ili watu wakuone kwamba na wewe kwaya kwaya. Imba kwa sababu una wito. Nasikia kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nasikia kumtumikia Mungu kwa njia ya kuomba, nikiliombea kanisa la Mungu. Mungu awabariki wana maombi. Mungu awabariki sana. Kazi mnafanya ni nzuri. Kuomba sio kitu cha mchezo. Kuomba sio kitu cha mchezo. Ndio maana Biblia inasema mtukuze na mtumikie Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, siku ambazo hauwezi kushinda na njaa asubuhi mpaka jioni bila kusikia itilafu mwilini. Leo kuna watu ambao wanashinda siku na usiku na mchana na bado wanatembea barabarani. Kuna wengine ikifikia hatua ya mwili kukataa, akishinda kwenye maombi siku moja tu, hoi. Kila kitu na muda wake. Mtumikie Mungu siku za ujana wako, pale ambapo bado una nguvu, pale ambapo bado unaweza, na ukimtumaini Mungu. Usijidharau. Acha waseme, wanasema waambe waambe, lakini tuko tunadunda. Jamani, kwenye hii hali mimi watu wangu wa kazi pale kwenye kale kasaluni kangu pale walikuwa washakaa meeting, wakasema hakuna tena kulipa renti, kwere kwere tunamnyang'anya biashara. Lakini nao kwambia kuna mmoja kuja kabisa kutubu akasema naomba Mungu anisamehe mbele yangu. Naomba Mungu anisamehe. Sasa wengine wakasema, wakaanza kugombana wenyewe, wewe umetuzunguka, umetuzunguka. Wewe umetuzunguka. Nikasema yupo Mungu atakayewachanganya akili. Oh, haleluya. Nikasema yupo Mungu atawagombanisha wenyewe. Hapo ananipigia simu mpaka usiku. Eh bwana, mimi niko kwenye matatizo. Wenzangu nipiga yule, akasema piganeni wenyewe. Lakini simwambii hivyo, nawaambia. Nasema kimwamua piganeni. Nawaambia tu pole. Kama Mungu anajua kwamba kuna kitu nafanya na hii kazi ni ya kwangu, ayachukueni nyinyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Vitu vya mtu mwenye haki ni sumu. Ni kwa sababu tu hatumwamini Mungu. Jipe neno moja mchana wa leo. Nimtumikie Mungu, nimwamini Mungu. Tulifundishwa kuhusu kuamini last week Thursday, kuhusu kuamini. Yule mtu aliyekuja kumwona Yesu akamfuata Yesu, akataka kumwambia Yesu kwamba mtoto wangu anaumwa. Watu wakamzuia, wakamwambia acha kumsumbua, ameshakufa mwanao. Yesu akasema, akasikia watu wanamzuia ati acha kumsumbua, Yesu ashakufa. Yesu akamwambia njoo, njoo. Akamwita. Alipomwita akamwambia neno moja, mtoto wako atapona, lakini amini tu, mtoto wako atafanikiwa. Amini tu. Sasa uko unapiga keyboard, hauamini hata Mungu unampigia keyboard. Uko unapanda milima, twende milimani. Hivi je, mnafikiri safari ya kutoka hapa kwenda East London ni hapa? Na hela za kwako unatoa. Unaenda kurukaruka tu kule. Haujui kama kuna vitu unajihesabia, unajiwekea kwenye hazina ya mbinguni ambayo itakuinua wakati wa magumu yako. Haujui. Sasa gumu kidogo. Naomba, nakemea. Oh. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkumbukeni Bwana hata wakati wa raha. Mkumbukeni Mungu. Lile neno ambalo limejirudia limesema kwa Mungu yote yanawezekana. Hapo nakumbuka umetuambia nani?
Mtumishi, unakumbuka umetuambia last Sunday kwa Mungu mliambiana kwa Mungu, lili neno linajirudia, kwa Mungu yote yanawezekana. Wanaweza watu wakaja kwa kuharibia. Tunajua jamani, tunapitia kwenye vipindi vigumu. Acha uoga, kaa mbele za Bwana. Mungu anaweza kukushangaza kwa njia ya ajabu. Tunajua sio vitu rahisi kuharibiwa kazi halafu unaishi nyumba ya kupanga. Sio vitu rahisi. Sio vitu rahisi. Lakini ukitumia akili zako unaweza ukafeli mara 100. Jaribu kuchaji akili, lakini fika hatua mwambie sasa na Mungu na yeye namwachia gepu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusijaze gepu lote tukasahau kumwachia Mungu. Maana hata tunapopita katika magumu ya namna gani, yupo Mungu anayetupigania. Na kwa Mungu, kwa Mungu, narudia tena, kwa Mungu yote yanawezekana. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Msalaba wako Yesu na usifu sana. O Yesu, Yesu, ndio tani. Ye msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. O Yesu, Yesu, niokoa tani unilinde, unilinde. Imba pamoja nami. Imba pamoja nami nyimbo hii. Msalaba nikuone, nikuone, nikupende sana milele. Imba msalaba. Funika macho yako. Naomba ufunike macho yako. Sio muda wa kumwangalia jirani yako, wala sio muda wa kuniangalia mimi, bali mwambie Bwana, pale tunapopita wewe uko mbele yetu, nasi tuko nyuma yako. Bwana ataniku. Imba msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. O Yesu, Yesu, ije uko hatari. Pandisha mkono wako mmoja juu, na ukiweza mkono wako mwingine uweke kifuani pako.
Oh, Mungu wetu
Tunahitaji Mungu ainue mioyo ya watu wake.
Baba, iguse mioyo ya watu wako,
Watu wanapomtumikia Mungu wajue kwamba hawapotezi mambo yao, hawapotezi muda wao, hawapotezi pesa zao, hawapotezi viwango vyao vya kutenda, lakini wanaweka nguzo na ngao katika mwenendo wa maisha yao.
gusa mioyo ya watu wako katika asubuhi ya leo. Rejesha tena tumaini lingine Bwana, rejesha tena imani ndani ya mioyo yetu Bwana, rejesha tena tumaini, rejesha tena tumaini katika mchana wa leo.
Bwana, tunakuita, naita ukuu wako, naita neema yako, naita ulinzi wako, naita uweza wako, naita malaika zako, naita nguvu zako mahali hapa, uweza wa nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu yakasimame kila mmoja aliyenyosha mkono wake juu, aliyenyosha mkono wake juu na kuweka moyo wake mbele zako, na uweka moyo wake mbele zako.
Kila waliokata tamaa Bwana, warejeshee tena nguvu. Kila waliopoteza tumaini, uturejeshee tena tumaini. Kila waliopoteza tumaini, kila ambao Bwana wameacha kukufuata, kila ambao Mungu waliokutafuta wamepoteza wakati wa machoni pako, lakini wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote.
Bwana, ukamguse,
Tunakuita Bwana katika asubuhi ya leo, tukikusihi Bwana ukashuke katika kila mmoja kila mmoja, ukamvike nguvu mara tena, ukalivike kanisa lako nguvu tena.
akutumaini wewe, akutumaini wewe Bwana, akutumaini wewe Mungu, akutumaini wewe Kristo, akutumaini wewe Bwana wa majeshi. Bwana, tunaiwisha mioyo ile iliyokata tamaa, watu wakafanya kazi yako, watu wasiangalie kushoto, maana neno lako linasema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu.
Vika watu wako Bwana, wavike kanisa lako wako, vika nguvu watumishi wako, vika nguvu wamama walioko hapa, wavike nguvu akina baba walioko hapa, tuvike nguvu tena Bwana, tujalie nguvu tena Bwana, tukasimame kwa miguu yetu tena,
Bwana, katika wakati wa Kaisari nasi
Nguvu zimepotea, nguvu zimepotea mahali ambapo nguvu Bwana zimekuwa tumeishiwa, lakini katika asubuhi ya leo tunahitaji nguvu tena, tunahitaji utuvike tumaini, tunahitaji utuvike nguvu, tukuze imani zetu Bwana, tukutazame msalaba, tukakutazame wewe, tukakuinue wewe, tukakutumaini wewe, kwa maana hatuna yeyote ambaye anaweza akatuvika nguvu isipokuwa ni wewe, Siboka bila Haleluya Bwana, tunasema asante, asante Bwana kwa upendo wako, asante Bwana kwa kutupa nguvu tena asubuhi ya leo, asante Bwana kwa kutupa tumaini lingine, asante Bwana kwa kutusimamisha tena, asante Bwana kwa kuimarisha imani zetu mara tena katika asubuhi ya leo Bwana, tunasema asante kwa maana uko mwaminifu.
Kwako Bwana. Bwana tupiganie. Gusa kila mmoja. Gusa kila mmoja. Asante Mungu wangu. Asante Bwana wangu. Ninalikabidhi kanisa lako. Nikiuisha mioyo ya watu wako. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Weza, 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 weza wa kimungu ukashuke juu ya watu wako kwa jina lako. Ninaliabudu jina lako. Ninakushukuru Mungu mwaminifu. Gusa watu wako. Inua mioyo yao. Wakuangalie wewe. Macho yao wayainue. Wakutazame. Wakutazame Mungu wa kweli. Wakutazame Bwana. Wakutazame Mungu. Ninakushukuru maana wewe ni mwema. Tunakushukuru maana unatosha. Upewe sifa. Pokea sifa za mioyo yetu.
Hakika hakuna mwingine kama na wewe, wewe ni yote kwetu Mfalme.
Asante.
Asante Siboka bila unastahili Mungu, unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili Bwana.
Asante. Asante.
Roho wako akashuke akakae juu ya kila mmoja, Roho wako akakae ndani ya kila mmoja, e Bwana, na kila mwenye tumaini Mungu akakuone siku. Asante.
Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Bwana makofi. Kwa kuisha moyo wako tena. Usijitegemee kwa akili yako, wala usijitegemee kwa jitihada na juhudi zako. Unaweza ukakimbia kwa spidi kubwa, lakini kama Mungu asipoenda nawe, Bwana akubariki, akutendee mema, akufanikishe, akuinue kwa kadri ya fadhili zake, kwa kadri ya upendo wa Roho Mtakatifu. Uinuliwe siku zote za maisha yako. Usiwe na hofu, usiogope wala usifadhaike, maana Bwana yu pamoja nawe. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Piga tena makofi, piga tena makofi. Haleluya. Mungu ambariki sana mtumishi wetu wa leo, na Mungu atubariki sote ambao tumelisikia neno. Na Biblia inasema tusiwe wasikilizaji tu wa neno, bali tu watendaji. Haleluya. Shida moja ambayo tulionao Wakristo, tuko wasikilizaji sana, lakini si watendaji. Kwa hiyo kile ambacho umesikia leo kipokee kama ni cha kwako, nenda nacho kifanyie kazi, ili kwamba umuone Bwana katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla hatujaita matangazo, nasikia tufanye jambo moja, tumwombee ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu ambaye yuko gerezani, ndugu Malipo. Haleluya. Ndugu Malipo yuko gerezani, kila mtu anajua, ni mwanabendi, mwimbaji mwenzetu, Mkristo pamoja nasi. Na najua sio kuwa gerezani ni kwamba unaenda gerezani kwamba umefanya kosa. Wengine wako gerezani hawakufanya kosa, lakini ndivyo tu imeandikwa mengine, lakini lazima tuombe. Haleluya. Tumwombee Mungu amsaidie, ampe neema, ampe kibali, kwa sababu kesi yake ni kama eleweki. Jitihada zimeshafanyika, makaratasi yameshabebwa kwenye Home Affairs, lakini bado wanazingua zingua. Haleluya. Lakini kuna mambo mengine tunaweza fikiri inahitaji, kama jinsi neno linasema, unafikiri ni akili za kibinadamu zinahitajika, kumbe ni akili za Mungu ndizo zinahitajika. Haleluya. Na kwa hiyo nitaomba usimame, tuende kumwombea, tumwambie Bwana umtetee, mpe neema na kibali, kwa sababu atapita tarehe 24 ndio atapita kwenye kote. Tumsi Mungu amtetee. Haleluya. Lia kama angekuwa ni mume wako, lia. Angekuwa ni kaka yako, lia, kwa sababu najua wewe ambao umeolewa, kama angekuwa ni mume wako yuko kule, najua haungekuwa na amani. Haleluya. Kwa hiyo twende kumlilia Mungu. Jisikie kama huu mzigo ni wako, mlilie Mungu aonekane. Haleluya. Tenda maajabu nami siwezi kueleza, Siwezi kueleza, siwezi kueleza, atatenda maajabu, nami siwezi kueleza, atatenda maajabu. Tenda Bwana, atatenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, atatenda maajabu, nami siwezi kueleza, atatenda maajabu. Tenda Bwana, atatenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, atatenda maajabu, nami siwezi kueleza, atatenda maajabu. Karibu kwa maombi, mwambie Bwana, mwambie Bwana msaidie, mpe neema na kibali.
Kimbilio letu
Mungu mtetee, mpiganie ndugu Malipo Bwana.
tunamleta ndugu Malipo mikononi ya zako.
Tunamleta ndugu Malipo mikononi mwako Bwana. Wewe uliyemtetea Petro katika gereza, wewe uliyetetea Paulo na Sila gerezani, wewe uliyetetea Danieli Bwana, wewe ulionekana katika shimo la simba, wewe ulionekana katika tanuru la moto. E Bwana, tunakusionekane juu ya ndugu Malipo. E Bwana, tunakuomba mpe kibali Bwana, mtetee wewe unaotetea walio wako, wewe ambaye hujawahi kuacha walio wako Bwana, tunamleta mbele zako tukiomba Bwana umtetee kama kanisa lilivyoomba Bwana juu ya Petro, nasi tunaomba juu ya Malipo.
Kila mahakama
E Bwana mtetee, e Bwana mpe kibali, e Bwana umsaidie, e Bwana mpiganie Bwana.
na tuwatetee tunapoandika
Tunahitaji tukuona akiwa huru, tunahitaji kumwona akiwa huru.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia sasa tunatangaza kuwafunguliwa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Wewe unaweza, kwako yote yanawezekana. Inawezekana yeye kuwa huru, inawezekana yeye kuachia huru. E Bwana, kwako inawezekana, kwako inawezekana. Tunaomba kibali cha yeye kuwa huru, tunaomba kibali cha yeye kuwa huru, tunaomba kibali cha yeye kuwa huru.
Tunaonekana
Mwezi ukawa mwezi wa mwisho Bwana, mwezi ukawa mwezi wa mwisho kwake. Tunaomba Bwana mtetee, tunaomba Bwana mpe neema, tunaomba Bwana mpe kibali mbele ya mahakama, tunaomba Bwana mpe kibali mbele ya mahakama, mpe kibali mbele ya wajaji, mpe kibali Bwana, mpe kibali mbele ya jaji mkuu, mpe kibali Bwana.
Jina la Yesu, simama pamoja naye, simama pamoja naye Bwana, mpe nguvu ya kusimama, mpe nguvu ya kujizuia, mpe nguvu ya kusimama, mpe nguvu ya Bwana, akasimame pamoja, akanene kwa kinywa chake, akaeleweke na akaachilie huru katika
Tunaomba mtetee Bwana, tunaomba mtetee Bwana. Ayubu akasema mtetezi wangu yu hai. Baba, tunaomba mtetee, wewe mtetezi walio wako, wewe mtetezi walio wako.
kwa jina la Yesu Kristo.
Maana leo umetuambia hakuna kazi ya mtu ambaye itasahauliwa, hakuna kazi ya mtu ambaye itasahauliwa.
Baba, kanisa lako lipokuita
E Bwana, kumbuka kazi yake aliyoifanya.
upande wako, lakini waliposimama, walipoomba kwa ajili ya Petro, Baba, fungua milango ya gereza na alipokumbuka waliokutana.
E Bwana, mkumbuke kwa kazi aliyoifanya. E Bwana, mkumbuke kwa matendo aliyotoa. Bwana, mkumbuke Jehova. Wewe ndiye mtetezi wetu, tunaomba mtetee Bwana, tetee mbele ya mahakama tarehe 24.
Si Mungu wetu, simama wewe Bwana, na Baba atasimama wewe, ataweza kuokoa.
Tunaomba useme wewe kwa ngambo yake, tunaomba wewe useme Bwana, tunaomba wewe useme Bwana, mahali ambapo yeye hawezi kusema.
Tunaye Mungu anayetembea nasi, tunaye Mungu anayetembea nasi, tunaye Mungu anayetembea nasi, tunaye Mungu anayezungumza nasi.
E Bwana, mahali ambapo yeye hawezi kusema, mahali ambapo hana fahamu za kusema, wewe useme kwa niaba yake, wewe useme kwa niaba yake.
Kimbilio tunakushukuru.
Tunakusihi Bwana, tunakusihi Bwana, tunakusihi Bwana, ukanene kwa ajili yake, ukamtetee mbele ya mahakama, ukamtetee mbele ya majaji. E Bwana, mtetee Bwana, mtetezi ambaye wewe u hai, mtetezi ambaye wewe ni hai, mtetezi uliye hai, tetea mwana wako gerezani, tetea mwana wako Bwana, mtetee Jehova. Tunalia kama kanisa tukikusihi Bwana, mtetee Bwana. Mungu mwenye haki, Mungu mwenye kweli, simama uonekane, simama uonekane. Na kama si kwa ajili yake, hebu sema kwa ajili yetu Bwana. Hebu onekana kwa ajili ya kanisa, onekana kwa ajili ya mama huyu, onekana kwa ajili ya maombi ya baba huyu. E Bwana, umuonekanie Malipo Bwana. Tunakusihi Bwana, mtetee, tetea hata Kintu Bwana, mtetee na yeye pia Bwana, usimwache Bwana, usimwache akabaki gerezani. Baba, watetee wote Jehova.
Teta Bwana, tetea Bwana wana wako, usingelipunguka Mungu wangu. Asante Bwana wangu, asante Muumba wangu, maana neno lako linasema wakutazamia wewe watakuwa salama. Asante maana Bwana atakuwa salama. Walipokuita wana wa Mungu kwenye ile jumba, wewe ulisikia na ukashuka kwenye gereza ukamweka Petro akawa huru. Walipokuita Paulo na Sila, wewe ulisikia kwenye ile tanuru ukawaweka huru. Baba, unaweza hata leo, unaweza hata leo, unaweza kwa ajili ya malipo. Ninaamini yule unaweza, ninaamini yule unaweza, maana sijawahi kuona jambo gumu ambalo wewe hujawahi kuliweza. Wewe unaweza yote, kwako yote yanawezekana Bwana. Asante Bwana Mungu, mtetezi wetu uliye hai. Asante maana utaonekana nasi tutakushuhudia katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu wetu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu mtangazaji kwa ajili ya matangazo.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi, siwezi kueleza, siwezi, siwezi. Ametenda, haleluya, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Makofi tena na vigeregere kwa ajili ya Kristo. Amen. Amen. Leo Mungu ambariki kiongozi wa ibada hii. Pia Mungu awabariki watu wote waliodumia madhabahuni leo. Mungu awabariki nyote ambao mlipata kibali cha kuwa hapa mahali hapa siku ya leo. Amen. Vile vile Mungu ambariki mtumishi wake kwa ajili ya maneno mazuri. Amen. Amen. Yeah. Matangazo ya leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2026. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Haleluya. Ndiyo, ibada zetu za wiki zinaendelea.